Thank you for everyone for being here. Mimi naitwa William Kashinje, nimezaliwa Mwanza. Baba yangu ni Mtanzania na mama wangu ni wa Mkongo. Hapo nimezaliwa hapa, nimekuwa kama na miaka 2. My parents wakakuwa na divorce, njo nikaenda Kongo na mama. Huko Kongo nikakaa kama mwaka moja hivi, and there was a lot of fight and a lot of issues. Njo tukarudi huko huko Tanzania. Nimekuwa naishi refugee camp ya Nyarugusu. Nimeishi huko miaka 5. Sasa life was very hard, maisha imekuwa gumu gumu sana kwa refugee camp, and we decided to tafuta maisha, to look for life somewhere else. Njo tukaenda paka Zambia, Malawi, until we reached Namibia. Namo Namibia tukakaa tena kwa refugee camp inaitwa Osira Refugee Camp. I stayed there for about 4 more years. Huko ndio nikatoka naenda Canada. Sasa hivi Canada mimi ni student, nasoma huko na also I'm doing music. So that's why I started doing my music career huko. Ndio nikakutana na manager wangu hapa and we've been doing music over there for a while. Ndio tukadecide tuje nyumbani huko tulete ngoma zetu tu, yani we have to spread my word, we have to spread King Willy here kuwe kubwa kubwa kabisa nyumbani, and that's why we decided to come back here. My main one is Afrobeat music, but I bring flavor mingi to the table. Nafanya hata rap, nafanya trap, nafanya drill music, nafanya R&B music. Pia naongea Spanish, so nafanya Spanish music, reggaeton, naongea Portuguese, Portuguese music, naongea French, hata French music nafanya, lakini my main source nafanya ni Afrobeat music, but I do all genre of music. Sasa hivi nimetoa ngoma jana inaitwa Cindy, and hiyo ngoma tume record huku no, tume record Zanzibar na tukapiga video na Wanene TV huku, what was the name of that place?
It was Kigamboni.
Kigamboni. Hiyo ndio ngoma tumetoa yesterday, and that's the one that everyone's been going crazy about. But I also have a lot of collabs. Huyo manager wangu ameniconnect jua yeye ana travel sana, ameniconnect na a lot of artists from Nigeria. So I have features with Joeboy, I have feature with Omah Lay, and I have a feature with Fireboy. So those are the ones that will be coming up next. I'm also working on the EP right now. Collabo, mimi namsikiliza sana Lava Lava, and napenda Lava Lava sana. Hata Konde Boy, even Diamond. Yani, I'm very open to any artist as long as the work is good. Sasa hii tuko process, manager wangu huyo hapa ameshaanza hiyo process. So we're just waiting for this song, I was waiting the release. Tumalize na hii kazi kwanza, ndio tuanze sasa macollab na artist wa hapa. Cindy, it's something that it wasn't there, but it happened. Hapa tumekuja huku tumekuwa na plan different. Sasa tumekuwa tuna shoot video huko Zanzibar na hapo nimekuwa nakaa hiyo hotel, manager mfanyakazi kwa hiyo hotel amekuwa producer, njo he asked me to go to the studio to work on some music. Sasa hiyo si, that was our last day ya kurudi, and then on that day we end up missing the ferry, so tukakaa huko tukaenda studio naye. Sasa alinipa hiyo flavor, new flavor, because my music is very different from this hii Cindy Baby nimefanya. Music yangu before is very very different. Yani he gave me that Zanzibar sound and I really love the style. And yeah, that song was not in the plan, but everyone's loving it. Yani watu wote wanaipenda sana. Hey, Cindy, Cindy, Cindy. Nikaona, ah, sawa. So let's release Cindy, and that was the one since I got here, recording, shooting videos, promoting everything. So that's the song that I really want to push right now. Sasa hivi tumeanza label yetu, inaitwa Paveway Record. Na hiyo Paveway in English ni, maybe you can explain better.
So lebo ambayo tulianza, jinsi amesema, inaitwa Paveway Record ama Music, Paveway Music ni Paveway, kwa Kiingereza na kwa Kiswahili inamaanisha kupalilia njia kwa ajili ya kusaidia vijana wenzetu wengine kuendelea kimziki na kuendeleza talent zao ambao wanazo.
Na ndio maana tulikuja na hiyo jina Paveway kwa sababu inajumuisha kila mtu kwa ajili ya usaidizi.
We're making a way for other artists. The way already has been made, kama wa artist wa Diamond, Alikiba, wamesha, yani wame open market ya Tanzania kwa music. Lakini we want to expand it even wider and we want to give opportunity to everyone else, and that's why we decided to name ourselves Paveway, and we decided to tuje nyumbani so we can open and make this bigger than what it is and give opportunity to everyone else.